Kwenye STORYZATOWN, I go by the name Juju Dafa. Ni mwezi umepita sasa tangu mara mwisho nimuone mkali anayeunda kundi la The Mafik, Abdallah Matimbwa au maarufu kama MBALAMWEZI, ambapo alikuwa ametembelea ofisi za Global Group Sinza Mori jijini Dar es Salaam, lakini kwa bahati mbaya ametutoka mnamo tarehe 16 Agosti mwaka 2019.
Four. Folake, give me love, oh. Now you dey catch my show, oh.
Kabla haijaingia ina vitu gani hapo?
For your sake, I go go church, oh.
Inakata, kuna kitu kinakata kabla haijaingia huko.
Neno la mwisho alilolitoa mkali huyu ni natamani sana siku moja na mimi nitokee ukurasa wa mbele wa magazeti yenu. Alimalizia kwa kicheko na kuingia katika studio za +255 Global Radio kufanya mahojiano akiwa na wenzake. Bwana, siku hiyo MBALAMWEZI alikuwa na furaha ya ajabu. Kwanza alikuwa ndiye muongeaji mkuu, lakini vile vile alifanya bonge la shangwe kwa kucheza wimbo wao mpya waliokuwa wakiutambulisha uendao kwa jina la Bobo. Hatukujua kumbe MBALAMWEZI alikuwa akituaga bila kujua. Taarifa za kifo chake zilitushtua sana, ambapo mkali huyo ameondoka bado akiwa anaudai mziki wa Bongo Flava, na ndio kwanza mafanikio yalikuwa yameanza kujitokeza katika kundi hilo lililokuwa likiundwa pia na wakali wengine Rhino pamoja na Hamadai. Ukweli ulio wazi ni kwamba MBALAMWEZI alikuwa engine ya kundi lao kutokana na uwezo wa sauti yake ya kipekee katika kunogesha mziki. Alikuwa na sauti fulani hivi amazing, yani si bezi si nini, yani alikuwa anajua jinsi ya kuweza kukumotivate uendelee kumsikiliza. Yani mpaka nyimbo kiisha unaweza ukaiplay hata zaidi ya mara 10 na usichoke. Lakini vile vile katika kundi hilo alikuwa engine ya mwisho, kwani ukitazama na kusikiliza nyimbo zao zote tangu zimeanza kuanzia The Passenger,
I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby.
which is my favorite song mpaka leo, Carola, Bobo na hata walioshirikishwa na Ruby unaokwenda kwa jina la Niwaze. I say ile nyimbo ni moto. MBALAMWEZI ametumika kama engine ya mwisho katika kumalizia kuimba. Apart from that, MBALAMWEZI aliwahi kuwepo ndani ya jumba la kuibua vipaji la THT kwa miaka kadhaa, kisha akatimkia katika kundi la Mkubwa na Wanawe, kipindi hicho likiwa very hot chini ya Said Fella, ambapo akiwa Mkubwa na Wanawe mkali huyo alikuwa nyuma ya Moto Band, ambapo kabla ya kutoka alikuwa akishirikiana nao katika kuwafundisha mazoezi ya mziki. Na ikumbuke kwamba bendi hiyo ilikuwa inaundwa na vijana wanne machachari. Hapa namzungumzia Enoch Bella, Aslay, Beka pamoja na Mbosso, ambaye kwa sasa kila mtu amechukua 50 zake na kila mtu ana play part yake kwenye mziki na hawako tena pamoja kama band. Okay, baada ya Moto kutoka na kufanikiwa, MBALAMWEZI alimwomba Fella kuondoka Mkubwa na Wanawe kwa ajili ya kujisimamia mwenyewe katika muziki wa bendi. Alitimkia Zanzibar na hapo sasa akawa akipiga mziki wa bendi wa mtaani kwa kuimba kopi ya nyimbo mbalimbali zilizotamba.
Four. Folake, give me love, oh. Now you dey catch my show, oh.
Kabla haijaingia ina vitu gani hapo?
For your sake, I go go church, oh.
Inakata, kuna kitu kinakata kabla haijaingia huyo. Hebu tuende tena.
Folake, give me love, oh.
Niliwahi kumhoji MBALAMWEZI maana hasa ya jina lake na kusema kuwa jina hilo alilipenda baada ya kujua nguvu ya mwezi kwenye giza, naye alifunguka. Nilikuwa sijui maana yake, maana kabla nilishajiita majina mengi. Nilipokuwa Mafia nilienda kuchukua samaki, muuzaji akaniambia wamepanda bei sababu ya MBALAMWEZI. Akaniambia hawaonekani kwa sababu samaki ni ngumu kupatikana kwani wanaona. Hayo ni maneno ya The Mafik. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa familia ya Abdallah Matimbwa ambao wameweza kupoteza kijana mchapakazi mwenye nidhamu, Kwa jamii na kwa familia pia. Apumzike kwa amani kijana huyu, lakini at the same time tunawapa pole Rhino pamoja na Hamadai, kwani wameweza kupoteza moja ya jembe ambaye alikuwa anaunda kundi lao. Kufikia hapo kwenye STORYZATOWN sina cha ziada. I go by the name Juju Dafa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Natoa credit kwa Andrew Carlos kwani ndio aliandaa makala hii ambayo inaeleza usichokujua kuhusu MBALAMWEZI wa The Mafik. Thank you for watching Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.